80 29 66. Mmetuandikia wengi kwelikweli. Huyu anasema yani kwa ujanja wa tamaa. Haya bana, asante kwa maoni yako. Nisome kama Ima Boy Mhomi Majengo, niko mtaa Maendeleo Gata Singida. Nawapata vizuri mno, pamoja sana, katuandikia na wengine wengi ambao mnafanya hivyo. Anasema amenikumbusha mbali sana, nimelima sana shuleni enzi hizo. Faraja, niko Mayuyuda Singida huko. Anasema waambie CCM wakiri kwenye hilo analoulizwa la haki. Haya, kwenye ngenga za siasa hiyo. Haya, sawa, haina shida. Maoni yako utaendelea kuyapokea hapa, tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Tupo kwenye the interview na tunazungumza masuala kadhaa yanayohusu afya zetu. Afya zetu ni muhimu sana, lazima tuzungumze. Sasa tatizo la usikivu limeendelea kuwa kuzungumzwa sana kwa wataalamu wa afya, na takwimu za kidunia zinaeleza kuwa zaidi ya vijana bilioni 1 wanakabiliwa na hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, namaanisha WHO, sababu mojawapo ya changamoto hiyo kwa vijana inatokana na sauti kubwa wakati wa burudani kama vile kusikiliza muziki au kukaa kwenye mazingira ya kelele kwa muda mrefu. Lakini pia mbali na hilo, WHO wenyewe wanasema upotevu wa kusikia huathiri zaidi ya watu bilioni 1.5 duniani kote, itaathiri zaidi ya watu bilioni 1.5 duniani kote ifikapo kufikia mwaka 2050. Idadi hiyo inaweza kuongezeka hadi kuwa bilioni 2.5. Lakini pia vile vile 2030 zaidi ya watu milioni 500 wanatarajiwa kuwa na ulemavu wa kusikia unaohitaji matibabu. Sasa tupo hapa kuzungumza hili, tujifunze jambo kupitia takwimu hizi, lakini pia kwa wataalamu wa afya. Tunaye Shabani Mawala ambaye ni daktari wa masikio, pua na koo kutoka Muhimbili. Kwa tutazungumza naye aweze kutuelimisha kidogo. Tatizo ni kubwa kiasi hiki, daktari?
Ya, ni kweli tatizo ni kubwa na kibaya ni Shirika la Afya Duniani wanasema kama ukiacha tatizo liendelee kukua au liache tuseme liwalo na liwe, madhara yake ni makubwa sana inapofika kwenye mambo ya kiuchumi na uzalishaji. Na wanasema kama tukisema tukiacha liendelee, basi tunaweza tukawa tunapoteza zaidi ya dola trilioni 1 kwa mwaka, na ni hela nyingi sana. Lakini ukisema ulichukulie kwa ukubwa uliopo, ikaweza kuzuilika, kwa sababu asilimia kubwa ya matatizo haya yanazuilika.
Hela nyingi. Yanazuilika.
Yes, zaidi ya 60% yanazuilika. Sasa kulingana na umuhimu inazuilika, kwa nini liacho liendelee kutokea na kuleta athari?
Tuanze kujifunza hapa. Tunaposema tatizo la upotevu wa usikivu tunamaanisha nini? Mtu akiona anasema sasa nimeanza kukumbwa na hii shida.
Shida iliyopo ni kwamba tatizo hili linakuja taratibu na asilimia kubwa ya watu hawajui mpaka watu wanaomzunguka watakapoanza kuona viashiria kwamba huyu mtu mbona tukianza kuongea naye lazima uongee naye mara mbili ndio aweze kujibu, au uongee naye ukiwa naye karibu ndio aweze kuweza correspond. Lakini pia kwa watoto wakati mwingine inatokea baada ya kuona ufaulu wake unapungua, unamuita itiki, na bahati mbaya watoto wengine wanapewa jina la kiburi, wanapigwa. Tatizo ni kubwa na ni ngumu kuelewa kwa yeye mwenyewe mwathirika mwenyewe, lakini watu wanaomzunguka mara nyingi wanaweza waka notice kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ndio.
Sawa, unaweza pia nawe kutuandikia maswali, maoni kama una jambo la kufikiri kwenye hili pia kupitia 0683 80 29 66. Tuandikie pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambako mnatufuatilia wengi kweli kweli. Tuandikie maswali yako. Tupo na daktari hapa tukizungumza kuhusu hii changamoto ambayo kwa takwimu nilizozisoma inaonekana tatizo kubwa ambalo huenda tulizungumzi sana. Sababu ambayo imetajwa na WHO imetajwa, nimesoma moja ya kukaa sana kwenye burudani. Kwa Tanzania tunaathirika kwenye eneo gani sana?
Unajua hii shida ipo tricky kwa sababu kila mtu ni mwathirika. Kuanzia mtoto hajazaliwa, akizaliwa, mtoto mchanga mpaka wazee wote wapo kwenye hatari ya kupoteza usikivu. Kwa hiyo hiyo ni moja tumezungumzia vijana, lakini Kusema ukweli kila mtu anaweza akapoteza usikivu. Ndio maana tuna mara nyingi tukipata chance ya kuongea kama hivi na wadau tunasisitiza kwa sababu kila mmoja yupo kwenye risk ya kupoteza usikivu. Kwa kuanzia mtoto hajazaliwa, mama inabidi aende clinic afanye uchunguzi unaotakiwa, kama kuna kinga za kutumia kumwepusha na maradhi ambayo anaweza kaleta shida kwa mtoto anapokuwa anazaliwa, lakini pia hata wakati wa kuzaliwa any complication ambayo anaweza katokea wakati wa kuzaliwa, ujauzito kuchukua muda mrefu au leba kuchukua muda mrefu, mtoto kubanwa akakosa hewa wakati wa kuzaliwa, inaweza ikapelekea hivyo. Ugonjwa wa manjano, maambukizi, uchangani, neonatal infections, neonatal jaundice inaweza ikasababisha hizo shida pia. Kwa hiyo kila umri upo kwenye riski ya kupoteza usikivu. Na ndio maana the best, nikirudi kwenye swali lako la mwanzo, tunafanyaje kujua kwamba mtu ana shida?
Ndio.
Eli, ukifanya uchunguzi mapema, naelewa, kwa sababu kila mtu yupo kwenye hatari ya kupoteza usikivu. Kwa hiyo kwenda kwenye vituo vya afya kufanya screening, hearing screening, kupima usikivu wako upoje ni jambo jema kuanzia mtoto anazaliwa, haswa haswa wale ambao wamepata changamoto manjano, maambukizi, ujauzito umechukua muda mrefu, uzito mdogo, prematurity, kuzaliwa kwenye umri ujauzito ambao hujatimia. Kwa hiyo watu tunashauri ni vyema akafanya screening, neonatal screening pale akizaliwa tu, ili tuweze kujua kama ana shida ya kusikia au la, kwa sababu Shirika la Afya Duniani nasema namba moja zuia, lakini ukishindwa kuzuia, fanya ugundue tatizo mapema ili uweze kulipa solution mapema, isiathiri namna ya kuwasiliana na masomo na kazi na vitu kama hivyo.
Sawa, kwenye hili unaweza kutusaidia pia huku ukubwani ambao mtu anakumbana nayo huku ukubwani. Nianze kuona nini au kuhisi nini? Nianze kusema sasa, ulizungumza mara ya kwanza, mfano unamuita mtu mara ya kwanza, sikia pili. Mimi binafsi nianze kuona nini kwenye hali yangu tu ya usikivu nijue sasa hapa nahisi nina changamoto?
Unapokuwa kuna dalili nyingi, lakini mara nyingi dalili ya awali kabisa ambayo huwa inatokea kelele, nasikia masikio yanapiga kelele. Hiyo ni viashiria kwamba bwana maybe kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye masikio yako. Lakini pia kama utakuwa umekaa na watu mpaka mara mbili mara tatu ndo unamuelewa, hiyo pia ni viashiria kwamba kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia na tabia ya maisha yako ipoje, unaona? Na kama ni mtu wa kupenda games, video games hizi, miziki, earphones, clubbing, kwenda club kujirusha na vitu kama hivyo, hizo zote zinaweza kupelekea wewe kuanza kupoteza usikivu. Kwa kama umekuwa na tabia hizo za kupenda mziki mkubwa au kelele au kutumia earphones tu au unafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni yana kelele kiasi kwamba ukinyosha mkono, unajua kama mpo kwenye table au sehemu umekaa umenyosha mkono na mwenzio, lakini kuongea naye lazima upayuke, that inamaanisha kwamba hiyo sehemu ambayo ulikuwa ukikaa ina uwezekano mkubwa wa kupoteza usikivu.
Usikivu.
Yes.
Nikumbusha kuna rafiki yangu mmoja hawezi kukuelewa ni mpaka wakati mnazungumza na kutazama mdomoni unavyo.
Sasa hiyo ni dalili mbaya zaidi, manake usikivu umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anasaidiwa na mwenendo wa lips zako zinavyoenda. Kwa hiyo anafanya lip reading kwa kitaalam tunaita. Ndio.
Anaweza akasaidiwaje sasa mtu ambaye ashaanza kuona dalili kama hizo akafikia kwenye level hizo?
Ni vyema kwenda hospitali ya karibu, afanye uchunguzi wa usikivu, tugundue shida yako ina ukubwa kiasi gani. Solutions zipo, inategemea na ukubwa wa tatizo lako. Unajua kuna sense sita kama unakumbuka vizuri biology. Lakini sense pekee ambayo imefanyiwa kazi 100% ni hearing. Matatizo ya usikivu yana solution. Hata iwe na ukubwa kiasi gani, solutions zipo. Na bahati nzuri hapa Tanzania, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tuna hizo solutions zote. Unaweza ukapata hata kama tatizo lako lina ukubwa kiasi gani. Ndio.
Sawa, tutaendelea kuzungumza hapa na Dr. Shabani, tunaye hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala haya ya usikivu. Baada tu ya kupumzika kidogo hapa tunarejea, na kama una maswali tuandikie kupitia 0683802966. Mimi naitwa Zaudi Mtei, usiondoke.
Usitoke.
Baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see
This is what we play.
Down, son, we keeping it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Hasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa.
90.5
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The Interview.
Haya, sisi bado tupo hapa tukitafuta 3 kamili dakika 47 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Tunaye Shabani Mawala, daktari wa masikio, pua na koo, tukiangazia changamoto ya usikivu na jinsi ambavyo pia tunaweza kurekebisha ama kupunguza tatizo hilo ambalo takwimu mbalimbali zimekuwa zikionyesha kwamba tatizo hilo linakuwa na lipo kwa ukubwa kweli kweli duniani. Hivyo tunahitaji pia kujadili namna gani tunaweza kusonga mbele. Nimeona miongoni mwa watu ambao wametuandikia kwenye mitandao anasema dokta, amewahi kuona sehemu daktari anasema unywaji wa pombe, kulewa kupitiliza, uvutaji wa sigara, baadhi ya vipodozi vikali unaweza kutumia wakati wa ujauzito inaweza pia kusababisha mtoto kazaliwa na changamoto ya usikivu. Kuna ukweli kwenye hili?
Labda maamuzi ambayo yatatokea baada ya kunywa pombe. Lakini hazina Hakuna uhalisia wa moja kwa moja.
Hakuna uhalisia kwenye hilo.
Yeah.
Nilipata usikivu hafifu baada ya kupigwa makofi na ex husband wangu, ameandika hivyo. Mpaka leo nina shida ya kusikia. Kuna wakati huwa wanadhani nina dharau. Nimeishi hivyo kwa miaka 20. Nimeisoma hii comment ya mdau ameandika. Tamani kufahamu kuna namna mitikisiko kama hiyo inaweza ikakuletea tatizo la ghafla la kusikia.
Ya, ni kweli, na kibaya zaidi ni hiyo, watu wengi wanawatafsiri hawa watu kama wanadharau, si kitu ambacho si sawa. Kupigwa makofi mara nyingi inatokea kwa kina mama, ni jambo ambalo si linatokea, inaweza ikapoteza usikivu, lakini mara nyingi inakuwa ni kwa muda mfupi, inaweza kapelekea ngoma ya sikio ikatoboka. Labda pia kama akipata maambukizi inaweza ikaleta shida hadi kwenye sikio la ndani, maana sikio lina sehemu tatu. Lakini mara nyingi athari yake kubwa ni kutoboka ngoma ya sikio. Kitu ambacho naweza nikamshauri mdau ni vizuri akafanyiwa, akaenda hospitali ya karibu au kama yupo Dar es Salaam afike kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili aweze kufanyiwa uchunguzi na kupewa majibu ambayo ni sahihi zaidi.
Sahihi zaidi. Kwenye macho tunajua mtu akiwa na tatizo la uoni hafifu, anaona mbali, anaona karibu, haoni hizo. Tunajua matibabu aweza kwenda baadaye utasikia miwani, utasikia nini. Huku kwenye masikio matibabu yake yapoje kwenye usikivu?
Masikio, unajua ndio hicho kitu ambacho kimeshtua sana dunia na shirika la afya likaamua lichukue hatua kwenye data kama ulivyosema sasa hivi ambao wana shida ya usikivu, some hearing ni bilioni 1.5, lakini wenye shida ambayo inaleta ulemavu ni milioni 430 kwa data za sasa hivi.
Wenye shida ya usikivu ni hao 1.5 some.
Yes, some hearing, yeah.
Lakini wenye ulemavu
Wenye ulemavu wa usikivu, kwamba sasa unajua shida ya usikivu maana yake unaweza ukawa na nta, unaweza ukawa na vitu vidogo vidogo, maambukizi, ukasafishwa, ukatibiwa, ukapona.
Kati ukapona, ndio.
Lakini kuna watu ambao hawa milioni 430 wana shida ambayo haitibiki.
Haitibiki.
Yani ulemavu wa kudumu ndio ninachosema. Kwa hiyo unaweza ukawasaidia kwa njia nyingine, lakini sio matibabu.
Sio matibabu.
Na kama ulivyosema kwenye macho anatumia miwani. Sasa huku kuna vifaa ambavyo unaweza kutumia kutegemea na shida yako na ukubwa kiasi gani. Kuna visaidizi vya kusikia, hearing aids, lakini kuna teknoloji kubwa zaidi, vipandikizi vya masikioni, cochlear implant. Lakini pia namna nyingine ya kuwasaidia ni hiyo kuweza kuwasaidia kuongea kwa kutumia ishara, sign language na lip reading, hiyo kusoma ulimi unavyoongea, mtu aweze kutafsiri unazungumza kitu gani. Ndio.
Sawa, maoni yako tuandikie kupitia 0683802966. Tunaweza kujitenga na nini kuepuka haya kwenye kusaidia kupunguza. Sisi ambao tunatamani tusipate tukiwa ukubwani huku, tunaweza kukaa mbali na nini?
Nasema hivi, usikivu wako wa baadaye inategemea na nini unafanya leo.
Nini unafanya leo?
Ndio. Kwa hiyo kwa watoto wadogo ambao wanazaliwa, usikivu wao wa baadaye inategemea sasa mzazi umefanya measurements steps zipi kumsaidia mtoto aweze kusikia kesho. Kwa hiyo proper assessment, utagundua huyu mtoto anahitaji kifaa cha kumsaidia kusikia, hearing aids. Akitumia leo vizuri, atajifunza kuongea, baadaye ataongea na maisha yake ataenda kama kawaida. Tatizo likiwa kubwa sana, anaweza akahitaji kuwekewa kipandikizi, cochlear implant. Ni very expensive, lakini ni investment ambayo sasa hivi ukiinvest, baadaye mtoto ataendelea na maisha yake bila kuwa tegemezi kwa namna nyingine yoyote ile. The same kwa vijana. Utakapoepuka kelele, matumizi ya visosi ya sauti kubwa, speaker, video games sasa hivi na zenyewe zinaingia kwenye kuhatarisha usikivu wa vijana. Lakini mpaka gym sasa hivi na yenyewe inaweza ikawa inaingia, watu wanafanya mazoezi aerobics, anaweka mziki mkubwa pale, unaweza ukasababisha pia.
Kwa muziki,
Kwa nini tufanye? Utapokuwa kuna mazingira ambayo huwezi kuzuia kelele, unaweza ukatumia vitu ambavyo vinaweza vikafanya vika cancel sauti. Hearing aid protective devices. No, hearing protective devices. Mfano watu wanaofanya kazi kwenye viwanda na zalisha kelele nyingi, lakini uzalishaji lazima uendelee, lazima na wewe ufanye kazi. Kwa hiyo unaweza kutumia earplugs au ukatumia earmuffs. Hizi zipo kwenye viwanda, lakini bahati mbaya baadhi ya watu aidha mteja, mfanyakazi mwenyewe hataki kutumia au labda hawajui. Ndio maana tunapenda sana tukipata nafasi kama hivi basi tuweze kuwakumbusha watu matumizi sahihi ya hivi vifaa. Ndio.
Sawa.
Sawa, huyu anasema Tawakali kutoka hapa East Africa ndani anatusikiliza, anasema kuna watu wanapenda kutumia pamba na tunaambiwa ni hatari, lipoje? Anasema mtu kwenye hizo mabao za kuzuia mtu anaamua kuweka pamba masikioni ili asisikie kelele.
Ndio. Pale Muhimbili tulifanya utafiti mdogo tukagundua asilimia kubwa ya watu ambao wana shida ya usikivu ni kwa sababu ya nta. Lakini kwa nini mtu anapata nta? Sababu kubwa ni matumizi ya pamba. Unapokuwa unaingiza pamba kwenye sikio, hujui relationship ya hiyo pamba na nta iliyopo. Nta ipo mbele ya pamba, nyuma ya pamba. Kwa most wanaishia kuisukuma kidogo kidogo, nta inaenda ndani. Nta inakuwa ina process ya kutoka, wewe unairudisha ndani, ambayo inapelekea usikivu kupotea.
Sikio kupungua.
Lakini pia tume notice kuna baadhi ya watu ambao wametoboa hadi ngome za sikio na kupata wengine ulemavu wa kudumu. Ndio.
Huyu aliuliza pia kuhusu matumizi ya earphone, umeshazungumza na yenyewe pia ni miongoni mwa zinazochangia.
Yes, labda niweke ni clarify. Simu nzuri sasa hivi zinaku alert, zinakupa taarifa kwamba unapoelekea kuanzia sasa hivi utapoteza usikivu. Na hizi ni initiatives za WHO, waliongea na makampuni ya simu kwamba fanyeni, mwape taarifa watumiaji kwamba atakapofika hii sauti itakuwa ni above ile sauti ambayo ni safe kwake. Kuna kitu kinaitwa self listening. Kwa hiyo ili waweze kupata hiyo self listening, zinakupa kwamba ukiongeza hapo unaua usikivu. Kwa hiyo ukiongeza, that means umeamua mwenyewe kupoteza usikivu.
Kwa hiyo.
Yeah.
Sawa, nimekumbuka wakati tunazungumza kuhusu pamba, nimekumbuka ugomvi nilionao nyumbani ni matumizi ya hizi za kusafisha masikio, hizi pamba hizi. Mimi ukinunua kile kiboksi kile ndani ya wiki mimi nakimaliza muda wote, natamani kugusa.
Labda nikwambie matumizi ya pamba ni misuse.
Zile ni kwa ajili ya nini?
Haikutakiwa kutumia kwenye masikio.
Sababu sisi tukisikia tu kidogo kuna kauchafu kidogo kama maji kidogo tunagusa, tunachokonoa kweli kweli.
Kuna Irish Poland American alikuwa anamwangalia mke wake anavyosafisha nyumba kwenye engo, yani kama kwenye ndani, anapata shida, anaingiza, mbona, akagundua kwa nini sitengeneze hiki kitu, cotton bud. Ndio hiyo sasa ilikuwa inaitwa jina jingine, baby bud, something like that.
Yeah, cotton buds zile.
Kwa hiyo ile kazi yake ni kusafishia kwenye engo za vitu ili uweze kuclear uchafu, lakini watu wamejiongeza, sio ya masikio,
Sio ya masikio. Wewe, mbona tunanunua na tunatumia.
sio ya masikio. Na shirika la afya duniani, kuna society inayohusika na mambo ya masikio iliweka hiyo press conference na kuzuia kwamba hazitakiwi kutumika.
Usafi wa sikio unatoka kufanywaje?
Sikio linajisafisha lenyewe. Sikio linajisafisha lenyewe. Yani unapokuwa unatafuna kuna namna ambavyo uchafu ule unatoka wenyewe.
Halihitaji wewe kuingiza chochote.
Hauhitaji wewe kuingiza chochote sikioni. Na kama ukiwa mwaminifu unaweza ukashangaa siku moja tu kipande cha nta kimedondoka, lakini hujafanya chochote.
Kimedondoka. Kwa tunaosafisha tunajiweka kwenye hatari ya nini?
Unajua kwenye hatari ya kupoteza usikivu kwa sababu ya mgandamizo wa nta, unaisukumiza ndani. Lakini pia unaweza ukawa unasafisha, upo makini, lakini mwenzako akakugonga ukaenda kutoboa ngome ya sikio na kitu. Lakini pia unaua kinga ya sikio kwa sababu nta ni dawa. Nta ni dawa, ina chemicals ambazo kwanza ukiona it's sticky, inanata. Kwa hiyo bakteria, wadudu wakifika pale wananata, alafu zile chemicals zinasaidia kumua.
Kwa hiyo.
Kwa hiyo kusafisha kunapunguza kinga ya sikio. Yeah.
Nikumbusha hiyo sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho tukio lililotokea ni ile pamba ile ilikatikia ndani na ilikuwa saa 8 usiku. Kwa hiyo nilichokifanya ilibidi niamke tu niende hospitalini kwenda kuitoa ile saa 8. Na nikakumbuka nikasema kumbe sio rasmi, hataki kufanya vile, zile sio kazi yake.
Haitakiwi.
Najua itakuwa imewashtua. Tumalize, dakika 3 zimesalia kuelekea saa 2. Tunafikaje sasa kwenye dunia ambayo haina changamoto hii ya matatizo ya usikivu?
Kama tunavyosema, usikivu wako wa baadaye inategemea na kitu gani unafanya leo. Na nimesema ili tatizo linakuta watu wote kwenye age zote, kuanzia mtoto hajazaliwa mpaka mzee. Kwa kitu cha msingi kuliko vyote kwa watoto, kuweza kufuata ile afya ya mama na mtoto inavyotakiwa, kwenda kliniki mapema, fuata maelekezo ya daktari. Lakini kinga ya mtoto akizaliwa, immunization, zile programs inabidi uzifuate kama ambavyo zinatakiwa. Lakini pia matumizi sahihi ya dawa, kwa sababu tumegundua kuna baadhi ya watu wanaenda to pharmacy, ananunua dawa, Kuna baadhi ya dawa ambazo unatumia kwenye masikio zinaua usikivu. Kwa hiyo matumizi sahihi, lakini pia kwenye age ya ujana, self listening, usikivu salama ni kitu ambacho inabidi tuzingatie. Kwa watoto pale kuna neonatal screening programs ambazo zinafanyika kuweza kujua tatizo la watoto la usikivu mapema. Muhimbili tunayo hiyo program inafanya kazi. Kwa hiyo kama umeona mtoto wako alipata manjano, ujauzito ulitumia muda mrefu, au amezaliwa njiti, uzito mdogo, ni vizuri ukafanya neonatal screening au kipimo cha usikivu mapema ili kugundua shida mapema.
Uweze kugundua shida mapema.
Lakini kiufupi tu ni kwamba matatizo yote ya usikivu au shida ya kusikia inatibika. Yeah.
Sawa bwana dokta, tunakushukuru sana. Asante Tawakali. Anauliza tutumie njia gani? Ndugu yangu, masikio hayasafishwi kwa kutumia mikono. Daktari anasema yanajisafisha yenyewe tu. Kwa hiyo anauliza tutumie njia gani kusafisha sasa kama tutumie hizo pamba? Sikiliza, usitumie njia yoyote kwa mujibu wa dokta. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Dakika 59 hiyo kuelekea saa 2 inakuja news update. Dokta, tunakushukuru sana. Kama una neno la mwisho la kuambia Watanzania?
Neno la mwisho ni kwamba tutunze usikivu. Yeah, tutunze usikivu.
Tutunze usikivu.
Yes.
Haya bwana, tulikuwa na Dr. Shabani Mawala, daktari wa masikio, pua na koo. Tumezungumza mengi, najua pia umejifunza mengi kwenye hili na tunakomea hapo kwa sasa. Tukirudi itakuwa ni muda wa news update na wino mzito pia utafuata muda mchache tu baada ya kumsikiliza Abel Kilumbu kwenye news updates. Usiondoke.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.